Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kwelikweli, siku ya Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 5 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nazungumzia katika mtandao ule pale wa Instagram, basi hizi utakuwa umepata pata japo kidogo kwa ufupi, ila niko hapo kwa ajili ya kuletea kiundani zaidi kuhusu vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa, na hii ni taarifa moja kwa moja inaenda kuhusisha makundi mawili makubwa ya mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Kundi la kwanza nitalizungumzia Konde Music Worldwide, chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Rajabu Kahali ama Harmonize Konde Boy Jeshi Bakhresa, mzee wa kikohozi, mzee wa lakini kwa upande mzima wa kundi la pili nitazungumzia kundi la Wasafi Classic Baby ama WCB chini ya kiongozi wao ambaye ndiye mkurugenzi wao ambaye Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika makundi haya mawili, yani kundi la Konde Gang na kundi la WCB. Lakini pia vile vile sitowaacha machawa ambao wamekuwa ni maarufu kweli kweli kupitia makundi haya mawili, yani kundi la Konde Gang na kundi la WCB. Kwa upande mzima wa machawa nitazungumzia Baba Levo, chawa Promax kweli kweli kutoka record label ile ya WCB. Lakini kwa upande mzima nitazungumzia chawa mwingine ambaye chawa huyo haeleweki eleweki, mara yuko Konde Gang, mara yuko WCB, na usi mwingine bali ni MWIJAKU. Lakini pia vile vile kuna chawa mwingine na pia vile vile ni mwanamuziki huu wa Bongo Flava, na amekuwa akifanya vizuri kweli kweli kipindi hicho cha nyuma, na usi mwingine bali ni mzee wa Mwanza, Rock City Mwanza, na huyu anafahamika kwa jina la H Baba. Mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize, Baba Levo, MWIJAKU, H Baba na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, nikwambie tu kwamba vita imekuwa ni kubwa kweli kweli ya kimziki huu wa Bongo Flava. Yaani mziki wa Bongo Flava umekuwa na vita kubwa kweli kweli na ushindani umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Yaani kila mtu amekuwa akijaribu kuvuta kwa upande wake kuonekana ndiye bora katika mziki huu wa Bongo Flava. Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba sasa hivi bwana, issue ambayo imekuwa ikitrend ni issue hii hapa ya MWIJAKU ama na DC wa Instagram kutoka katika upande mzima wa Konde Gang kwenda moja kwa moja kujiunga katika timu nzima ile ya WCB. Bwana, jambo hilo limekuwa ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi na limekuwa jambo ambalo limeleta taharuki kubwa kweli kweli katika tasnia hii ya mziki na tasnia hii ya burudani kwa ujumla katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, katika upande mzima wa WCB kuna Diamondplatnumz, lakini machawa wake wamekuwa ni watatu sasa hivi wameongezeka, yani MWIJAKU, Baba Levo na H Baba. Kama unaweza kuona kwenye hiyo picha ya kushoto hapo utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz yuko katika jiji lile la Mwanza akiwa na mtaalamu mwenyewe H Baba, mtaalamu wa Mwanza Rock City, wakiwa wanafurahia kweli kweli kula maisha katika kiwanja cha The Cax Rock City Mall jijini Mwanza. Hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Harmonize bwana, watu wengi wamemkimbia, yani kuanzia MWIJAKU na H Baba na wengine wengine wamekuwa wakimkimbia mtu mzima Harmonize na kwenda moja kwa moja kwa upande mzima wa Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, mashabiki na wadau wa muziki huu wa Bongo Flava wanasema kwamba watu wengi wanamkimbia Harmonize kutokana na kwamba Harmonize ni mtu ambaye ni mnyimi, yani ni mtu ambaye hakupi fursa, lakini pia vile hakupi hata zile hela za kubangaiza bangaiza za hapa na pale za kuweza wewe kufanya kuwa na nguvu ya kumsupport kwenye mambo yake kimuziki, lakini amekuwa ni mnyimi, yani hatoi fursa na hatoi hata kidogo chochote kitu kwa ajili ya watu ambao wamekuwa kama ni mainfluencer katika timu yake nzima hiyo ya Konde Gang. Ndio maana Baba Levo Ameweza kumchukua kiurahisi kabisa MWIJAKU na kwenda kumpeleka moja kwa moja kwa Nasibu Abduli na katika lebo ile ya WCB. Lakini pia vile vile hata ukiangalia upande mzima wa H Baba imekuwa ni rahisi sana kumwama kutoka katika timu nzima ya Konde Gang na kwenda katika timu nzima ile ya WCB. Sasa ni kwamba inavyosemekana ni kwamba Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz amewalipia ndege mwanzo mwisho, yani tiketi ya kwenda na tiketi ya kurudia kwa upande mzima wa MWIJAKU na upande mzima wa Baba Levo. Lakini pia vile ameweza kumpa dili kubwa mtu mzima MWIJAKU ama DC wa Instagram. Na hii yote ni kuonesha wazi kabisa kwamba anajaribu kuwajali mainfluencer wake ama watu ambao wamekuwa wakisupport muziki wake katika timu nzima ile ya WCB. Bwana Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz amempatia ubalozi mtu mzima MWIJAKU katika kampuni yake ya kubeti, nazungumzia kampuni ile ya Wasafi Beti. Hii yote ni kwa ajili ya kuonesha jitihada na ambazo anafanya mtu mzima MWIJAKU na katika timu nzima ya WCB, lakini pia vile ni kumpa kama changamoto ama kitu ambacho kitaka kumchochea aweze kufanya kazi nzuri katika timu nzima ile ya WCB. Bwana, tunaona wazi kabisa kwamba MWIJAKU amekuwa akitoa maneno machafu kweli kweli baada ya kuonesha wazi sasa hivi ipo katika timu nzima ile ya WCB, amekuwa akidharau kweli kweli timu ile ya Konde Gang. Amesema kwamba yeye kama yeye upande ambao alikuwepo, nazungumzia upande ule wa Konde Gang, walikuwa ni watu ambao hawasapoti ma-influencer wao. Hivyo basi niko vizuri kweli kweli katika timu nzima ile ya WCB na anajisikia kuenjoy kweli kweli baada ya kuwepo katika timu ile ya WCB. Nikwambie tu kwamba MWIJAKU na Baba Levo wametengeneza timu yao, na timu yao hii inaitwa Mwiba, ikimaanisha kwamba MWIJAKU na Baba Levo. Lakini Mwiba hii ikimaanisha kwamba inachoma kwa yoyote ambaye atakuwa kimdisi mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Hivyo basi watu wakae wakijua kwamba Mwiba, yani MWIJAKU na Baba Levo wapo kwa ajili ya kumlinda mtu mzima Konda, mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz kwa yoyote ambaye atakuwa kimdisi mtu mzima huyu Diamondplatnumz ama timu nzima ile ya WCB. Bwana, hela ni kitu kingine, yani hela ina nguvu kweli kweli ya kuweza kununua hata mtu na kuweza kununua hata utu wa mtu na kwenda katika sehemu ambazo kuna hela. Bwana, wadau wa Konde Gang wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti na kuonesha kuchukizwa kweli kweli kwa kitu ambacho anakifanya mtu mzima MWIJAKU siku hizi za karibuni. Wamekuwa wakimwona wazi kabisa kwamba MWIJAKU ni mtu ambaye haeleweki eleweki na ana msimamo kwa kile kitu ambacho anakifanya, lakini pia vile vile ni mtu ambaye amekuwa akifuata pesa pate popote inapoenda. Hivyo basi watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuwa wakivutana vutana, yani kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisupport ambacho anakifanya mtu mzima MWIJAKU, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa hawasupport kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima MWIJAKU ama DC wa Instagram. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Basi cha msingi wewe ni kudondosha maoni yako kwenye comment section, na sisi tutakureplay kila comment, lakini pia vile cha muhimu zaidi ni kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ndio Chapo. Next time we gonna meet you. Peace. Bye bye.